Baada ya kuwa na stori za muda mrefu sana kwa raia wa Argentina Lionel Messi La Pulga na kuhusishwa kuwa huenda akaenda kuwa kijana wa mwalimu Pep Guardiola, Lionel Messi pia alihusishwa kujiunga na klabu ya Man City pale ambapo kulikuwa kuna sintofahamu kati yake yeye na moja kati ya viongozi wa klabu ya Barcelona ambaye yupo katika sekta ya kuwasimamia pia wachezaji. Namzungumzia aliyekuwa mchezaji wa zamani wa klabu hiyo Eric Abidal. Sasa Lionel Messi bwana, ilisemekana kuwa huyu mwamba haongezi tena mkataba wa klabu hiyo, lakini habari njema kwa FC Barcelona ni kwamba Messi anatarajia kuongeza mkataba hivi punde, lakini kuna utofauti mkubwa sana ambao unasemekana unaweza ukawepo katika mikataba yake yote Lionel Messi ambayo amesaini Barcelona. Mkataba ambao anatarajia kusaini hivi punde ni moja kati ya mkataba ambao una masharti magumu kuliko mikataba yake yote tangu aanze maisha yake ya soka akiwa na klabu ya Barcelona. Lionel Messi bwana anatarajia kusaini mkataba mpya chini ya Rais Josep Maria Bartomeu, na masharti haya yameripotiwa kwa mujibu wa ripoti kutokea Marca. Ndiyo masharti ya Lionel Messi. Nao masharti matatu hapa ambayo Lionel Messi inabidi ayatimize bwana ili aweze kudumu na kuongeza mkataba huo katika klabu yake ya FC Barcelona. Lakini inabidi ukumbuke kwamba huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao kila msimu anaongeza mkataba, basi ujue mshahara unazidi. Kwa hiyo kila atakaposaini mkataba mpya Lionel Messi mkataba wake wa wiki unazidi kupanda, na haijawahi kutokea Messi kusaini mkataba mpya na ikatokea akawa analipwa kiasi kile kile cha pesa ambacho alikuwa analipwa katika mikataba ambayo imeipita. Kwa hiyo Messi anatarajia kuongeza mkataba, lakini habari njema kwake ni kwamba pesa pia itaongezeka. Sharti la kwanza bwana, huo mkataba ni urefu wa mkataba ambao utakuwa ni wa miaka miwili, tofauti na hapo awali Messi ambapo alikuwa akisaini mikataba yenye urefu wa zaidi ya miaka mitatu. Bwana, huu mkataba unaonekana utakuwa ni wa miaka miwili. Hiyo ndio sharti la kwanza. Kwa hiyo Messi kama akihitaji basi asaini hapo, kama asipohitaji basi utaratibu mwingine utaangaliwa, kama atakubali au anaweza kuondoka na kukataa kuongeza mkataba. Lakini asipoongeza mkataba, mkataba ukija kumalizika moja kwa moja Messi ataondoka bure bila hata ya malipo yoyote kuelekea kwenye klabu yoyote ile ambayo anaihitaji. Sharti la pili ni kwamba utofauti uliopo kwenye sharti la pili ni kwamba Messi bwana atalipwa kiasi kile kile cha mshahara ambao alikuwa analipwa katika mkataba uliopita, na hii ndio itakuwa mara yake ya kwanza. Nimekwambia hapo awali kwamba Messi kila anaposaini mkataba mpya basi kiasi cha pesa kwenye mshahara wake kinaongezeka mara mbili zaidi ya hapo. Kwa hiyo kwa msimu huu bwana na misimu ambayo inafuata, kama Messi akikubali kusaini miaka miwili, basi kutakuwa kuna tofauti mkubwa sana, kwa sababu atalipwa pesa ile ile ya mshahara ambayo analipwa katika mkataba wake huu wa sasa hivi ambao wanatarajia kumalizika hivi punde. Hiyo ndio sharti la pili ambalo amepewa Lionel Messi La Pulga. Lakini sharti la tatu bwana, eneo lingine ambalo pande zote mbili wamekubaliana ni kumwekea kipengele cha Messi cha kuondoka klabuni hapo mwishoni mwa msimu huu, iwapo itatokea timu ambayo itafika dau la mauzo yake litakalotajwa na klabu ya Barcelona katika mkataba huo mpya. Mikataba yote ya nyuma ya Messi inadaiwa kuwa haijawahi kuwa na hicho kipengele cha kumruhusu haondoke, tofauti na huo mpya ambao inasemekana na kwa mujibu wa taarifa kutokea Marca atasaini siku chache zijazo ili aendelee kuitumikia klabu hiyo. Kwa hiyo kutakuwa kuna kipengele bwana kwamba Messi kama akihitaji kuondoka klabuni hapo na akiwa kwenye mkataba, basi kuna kiasi cha pesa ambacho ataekewa kama kuna timu yoyote ile ambayo inamhitaji. Na klabu kama PSG, Manchester City ni moja kati ya vilabu ambavyo mpaka kesho bwana vinatamani kunasa saini ya huyu mwamba Lionel Messi La Pulga. Kwa hiyo hicho ni kipengele kipi ambacho pia kitakuwepo kwenye mkataba wake Lionel Messi kwamba ataruhusiwa kuondoka. Lakini wachezaji wa Barcelona ambao wamekulia Catalunya pale, ambao tangu wadogo walikuwa Barcelona C, wakaja Barcelona B mpaka Barcelona A, kina Lionel Messi hao, kina Sergio Roberto na wachezaji wengine kina Andres Iniesta, ni wachezaji ambao katika mikataba yao pia kuna vipengele vinawaruhusu kwamba wakisajiliwa na vilabu vingine, itakapofikia muda Barcelona wanamuhitaji mchezaji huyo, basi hiyo klabu ambayo imemnunua mchezaji kutokea Barcelona moja kwa moja itaruhusu mchezaji huyo arejee kwenye klabu yake ya zamani. Ila ni wachezaji wale ambao wamelelewa pale Catalunya kutokea klabu ya Barcelona B, kutokea klabu ya Barcelona C mpaka kupandishwa kikosi A, na akiwemo Lionel Messi, akiwemo Andres Iniesta, Xavi Hernandez, akiwemo pia mwamba Sergio Roberto. Hawa ni mmoja kati ya wachezaji ambao katika mikataba yao kuna vipengele ambavyo vinawaruhusu wao kurejea kwenye klabu yao ya zamani. Aidha wachezaji wengine wanunuliwe kutokea vilabu vingine, lakini wale wa Catalunya wanaruhusiwa kurudi bwana. Kwa hiyo sharti la tatu la Lionel Messi ni kwamba kwenye mkataba wake, kwa hiyo kutakuwa kuna pesa maalum ambayo imepangwa na uongozi mzima wa klabu ya Barcelona chini ya Rais Josep Maria Bartomeu, ni kwamba kuna pesa itatajwa pale. Kama unamtaka Messi basi toa paundi milioni 300 na uwezo wa kuondoka naye kwenye mkataba mpya ambao anaweza kusaini siku chache zinazofuata bwana. Kwa hiyo Messi kwenye mshahara atakuwa analipwa paundi 500,000 ile ile akisaini mkataba mpya. Kama akiweza kukubaliana nayo basi moja kwa moja Barcelona watamsainisha kwenye dili jipya, lakini kama akikataa, msimu ukiisha, Lionel Messi anaondoka bure kama akihitaji kuondoka bila ya malipo yoyote. Wanakubaliana naye, endelee kusaini hapa. Drop your comment hapo mwanamichezo. Asante sana kwa DStv.